Kesi inayomkabili meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob leo imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo taarifa kutoka mahakamani hapo inaeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga kusikiliza kesi hiyo Oktoba 7 mwaka 2024 katika kutoa uamuzi juu ya dhamana ya meya huyo wa zamani Boniface Jacob. Hata hivyo, mahakama hiyo imetupilia mbali maombi ya serikali juu ya kiapo cha ziada katika kiapo cha awali. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi anayemtetea Boniface Jacob, wakili Peter Kibatala, ameongea kuhusu hoja za serikali zilizotupiliwa mbali sambamba na uamuzi wa utakaotolewa Oktoba 7 na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Peter Kibatala amesema, tunafurahi leo mahakama imekubali hoja zote, imetupilia mbali hoja za serikali na kuna kipande kimebakia cha dhamana ambapo mahakama imepanga Oktoba 7 kwa ajili ya uamuzi. Mshtakiwa Boniface Jacob alifikishwa mahakamani Septemba 19 mwaka 2024 na kisha kuwekewa pingamizi la dhamana katika kesi inayomkabili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Mimi Online.